Sana. Habarini za asubuhi wanahabari pamoja na watazamaji ambao wanatufuatilia kwa kupitia runinga zetu kwa Azam TV pamoja na vyombo vyote vya habari. Awali ya yote, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa nafasi ya kuweza kuiona siku ya leo ambayo bodi ya ligi kama wasimamizi na waendeshaji wa ligi kuu wana jambo lao katika siku ya leo na tarehe ya leo katika eneo hili la makao makuu ya NBC ambao ndio title sponsor ambao wanasimamia ligi yetu kuu. Baada ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu, napenda kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru wanahabari kwa kuchukua muda wenu kwa kuweza kuja mahali hapa kwa ajili ya kuweza kusikia nini ambacho bodi ya ligi wanakileta katika siku ya leo. Sambamba na hilo, napenda kuchukua pia nafasi hii kuwashukuru watazamaji ambao wameendelea kufuatilia matangazo haya mubashara kwa kupitia vyombo vya habari na hasa hawa ambao ni Azam TV ambao pia ndio wenye haki za matangazo katika kuendesha ligi yetu hii ya Tanzania. Awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kwanza kutoa pongezi na kuweza kushukuru kabla hatujaenda kwenye ile jambo letu ambalo limetuleta mahali hapa. Awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kuweza kushukuru serikali yetu ya Tanzania kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakitupa support kubwa katika kuweza kusimamia na kufanya ligi zetu zimeweza kuwa katika mstari wa mbele, na tunapeleka shukrani hizi kubwa kwa mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu ambaye ndio rais wetu wa nchi hii ya Tanzania. Tunapenda kuchukua nafasi pia kwa maana kuna wadau mbalimbali ndani ya serikali kwa maana ya wizara, baraza la michezo, kwa jinsi ambavyo wameweza kutusapoti kwa namna moja au nyingine. Lakini pia tuchukue nafasi hii kushukuru Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF, na tukichukua nafasi hii kama bodi ya ligi kumpongeza rais wetu Wallace Karia kwa kuchaguliwa tena kuendeleza gurudumu hili la mpira hapa Tanzania kwa miaka 4, naye akiwa na mchango mkubwa sana katika kusimamia ligi yetu ya Tanzania, pamoja na msimamizi mkuu wa uendeshaji ambaye ni katibu mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ndugu yangu na kaka yangu CPSP Wilfred Kidao. Pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadhamini. Wadhamini tunao ambao ni NBC ambaye ni title sponsor, tunaye mdhamini ambaye ana haki za matangazo ambaye ni Azam, na pia tunaye ambaye ana haki za redio ambaye ni TBC. Tunapenda kuchukua nafasi hii kuweza kuwashukuru sana. Lakini pia tunapenda kushukuru kwa maana ya watazamaji na wadau ambao bila wao sisi hatuwezi kuendelea mbele na kuweza kutangaza ligi yetu. Lakini pia kwa umuhimu tunapenda kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru waandishi wa habari kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkitusapoti katika kuitangaza ligi yetu hii. Lakini pia nimeanza hayo kushukuru kwa sababu tunakumbuka hivi karibuni tumekuwa katika mashindano ya CHAN, na CHAN ile ilikuwa ni wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani, na ligi yetu ni ya NBC ambayo ndio mdhamini mkubwa, na wachezaji wale wote 100% walikuwa wanatoka kwenye ligi ya Tanzania ambao mpaka sasa katika Afrika ni ligi bora ambazo zinatajwa. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii pia kuwapongeza mashujaa wetu, maana timu ya taifa kwa hatua ambao walifikia, kwa maana tumeweka historia ya kufikia hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza, lakini pia kumaliza katika kundi tukiwa washindi wa kwanza bila kupoteza mchezo hata mmoja. Kipekee naomba nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru technical bench wakiongozwa pamoja na kocha mkuu Hemed Morocco pamoja na wasaidizi wake Juma Mgunda pamoja na Jamhuri Kihwelo. Tunawashukuru sana, watufikishie salamu kwa wachezaji, maana ni mashujaa ambao walitoa kimasomaso kwa sababu wote wanatokea katika timu za ndani kwa maana vilabu vyetu, na wameweza kutuwakilisha vizuri mpaka kufikia hatua hiyo. Baada ya kusema hayo kwa maana ya kutoa pongezi na kushukuru, basi ilipo jambo ambalo tunakwenda kuliendea sisi kama bodi ya ligi, kama wasimamizi na waendeshaji wa mpira, kwa maana ya leo hii tutakwenda kutoa ratiba. Ratiba ambayo tutakwenda kuitoa ni ya msimu wa mwaka 2025-26. Ni ratiba ambayo tumekaa tukaitengeneza na ikawa ina mazingatio mengi sana kwa ajili ya kuweza kufanikisha ratiba hii iweze kuendelea vizuri. Katika mazingatio ambayo tumeweza kuyafanya ni kuyaangalia katika hayo ambayo tumeyafanya, na tukikumbuka kwamba Tanzania tumepata nafasi ya kuwa waandaaji wa mashindano ya CHAN kwa mwezi mzima wa Agasti, Ambayo Mungu akipenda tarehe 30 Agosti ndio inakuwa tamati ambayo ni fainali kule Nairobi. Kwa hiyo mwezi mzima hapo wa Agosti unakuwa umekwenda kwa sababu yale mashindano, na Tanzania tulipewa heshima kubwa sana kuandaa mashindano haya. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kuyapokea mashindano haya na yameweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo sambamba na hilo, tunapokwenda kutoa ratiba yetu na tutatangaza lini itakwenda kuanza, tulizingatia yale ambayo ni ya kimataifa pamoja na kitaifa. Kitaifa tuliweza kuangalia kwamba kuna mashindano mbalimbali ambayo yanakuwa yanahusisha ambayo yatakwenda kuangalia katika kalenda ambazo tunakuwa tunazifanya. Yapo mashindano ambayo ni ya CRDB Federation Cup, nayo tumeweza kuyazingatia. Kuna mashindano ambayo ni ya Mapinduzi ambayo pia kitaifa huwa tunayaandaa ambayo yatakuwa nafikiri kipindi cha Januari 1 mpaka Januari 13. Hayo yote tumeweza kuyazingatia katika ratiba yetu. Pia tuna mashindano ya Muungano ambayo tunategemea yanaweza kawa kwa tarehe 21 Aprili mpaka tarehe 26 Aprili. Pia nayo tumeweza kuyazingatia katika ratiba yetu ili kuweza kwenda sambamba na kuweza kufanikisha ligi yetu iendelee vizuri. Tukienda kwa upande wa kimataifa, katika ratiba yetu pia tumeweza kuzingatia mashindano ya kimataifa. Yapo mashindano ya FIFA na kalenda za FIFA zote tumeweza kuzingatia, na ikumbuke kwamba timu yetu ya Tanzania nafikiri Septemba 5 inakwenda kucheza mechi na Congo Brazzaville, na baada ya hapo inakwenda tena kucheza tarehe 9 pamoja na Niger, nafikiri itafanyika kule Zanzibar. Hayo yote ni mashindano ambayo pia tumeweza kuyazingatia ili kuweza kufanikisha ratiba yetu iweze kwenda vizuri. Sambamba na hayo, yapo mashindano ambayo ni ya CAF, pia nayo tumeweza kuyazingatia katika ratiba yetu, kwa maana yapo mashindano ambazo timu zetu 4 zinashiriki mashindano ya kimataifa ambayo yanaandaliwa na CAF, kwa maana ni Singida, Azam, Young African pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo katika kuzingatia kurekebisha ratiba zetu, yote hayo tumeweza kuyazingatia ili kuweza kufanikisha na kuweza kufanikiwa kuendesha ratiba yetu vizuri. Mashindano mengine tunafahamu ndugu wa Tanzania ni kwamba mwaka huu timu yetu ya Taifa Star inakwenda AFCON ambayo pia inafanyika Morocco. Kwa hiyo haya yote tumeweza kuyazingatia katika ratiba yetu ili tuweze kuendelea vizuri na kufanikisha ratiba ili tuweze kumaliza katika wakati ambao umefuata. Na katika hayo yote tumeomba pia vilabu kwamba kutokana na mambo ambayo yamekuwepo mwezi wa 9 huu ambao tutakwenda kuanza ligi yetu ambayo tarehe nitahitaji hapo baadaye, na ni kwamba tumemaliza mashindano ya CHAN. Pia tunatazama kwamba mwaka unaokuja 2026 kunakuwa na kombe la dunia. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 hapo ni wanaita window FIFA kwa ajili ya maandalizi ya kombe la dunia. Na baada ya hapo mashindano ya kombe la dunia yataanza. Kwa hiyo ni lazima sisi ratiba yetu iendane na hayo ambayo yapo kwa maana ya FIFA, CAF pamoja na mashindano mengine yote. Kwa hiyo ligi yetu inatamatika mwezi wa 5. Kwa hiyo mtaona jinsi ambavyo ratiba itakuwa imebana sana, lakini lengo ni kuweza kumaliza kwa wakati na kuweza kufanikisha mashindano mengine ambayo yako mbele yetu yaweze kuendelea. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi na watazamaji ambao mnatuangalia kupitia runinga zetu, ni kwamba rasmi ratiba yetu kwa maana ya ligi yetu ya Tanzania kwa msimu wa 2025-26 tunatarajia utaanza tarehe 17 mwezi wa 9. Ndio ligi yetu inakwenda kuanza, na katika ligi hiyo kwa maana ya siku hiyo ambayo utakuwa ni ufunguzi wa ligi itakuwa ni Septemba 17, na mechi ambazo zitahusisha katika siku hiyo itakuwa ni kati ya KMC pamoja na Dodoma Jiji katika uwanja wa KMC Complex hapa mjini Dar es Salaam. Na tarehe hiyo tena kutakuwa na mechi nyingine kati ya Coastal Union pamoja na Tanzania Prison ambayo itachezwa katika uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo ligi yetu itakwenda kuanza rasmi tarehe hiyo ambayo nimeitaja hapo tarehe 17 kwa maana ya mzunguko wa kwanza, na mechi ambazo zitakuwa ni za ufunguzi ndizo ambazo nimezitaja, na baadaye ratiba itakuwa imetoka ambazo itaonyesha kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Na tunategemea jinsi ambavyo ratiba yetu itakuwa inaenda na kuifuatilia vizuri, basi tunategemea kwamba mechi za mwisho kwa maana ya raundi ya 30 itakuwa ni tarehe 23 Mei. Tunategemea tarehe 23 Mei, na kwa maana ya ratiba yetu siku zile za raundi ya mwisho basi mechi zote zinachezwa katika muda mmoja na siku moja. Kwa hiyo Mungu akipenda, kutokana na jinsi ambavyo tumejiandaa na tunaamini mwaka huu timu jinsi ambavyo zimeweza kusajili wachezaji wazuri, basi tamati ya kumaliza ligi yetu itakuwa ni Mei 23. Sambamba na hilo, ndugu waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari ambao wanatufuatilia kwa sasa hivi, timu zetu za ligi kuu zimejiandaa vizuri sana kwa maana timu 16, Na zimesajili vizuri sana, na sasa hizi wanaendelea na maandalizi kwa maana ya maandalizi ya ligi. Na kikubwa ambacho kitakuwa mbele yetu ni kwamba upo michezo pendwa ambao utakuwepo katika ligi yetu, kwa maana ya kwamba ile dabi ambayo itakuwa ni ya kwanza itachezwa, itakuwa ni Disemba 13 kati ya Yanga African pamoja na Simba Sports Club. Itakuwa ni dabi ya kwanza kwa maana ya mzunguko wa kwanza, mwenyeji atakuwa ni Young African versus Simba Sports Club, mchezo ambao utacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na vile vile kutokana na ratiba yetu tunategemea raundi ya pili kwa maana ya mzunguko wa pili, dabi hii itachezwa Aprili 4. Simba Sports Club akiwa mwenyeji atacheza na Yanga African. Kwa hiyo ligi yetu tunaamini kwamba itakuwa kwenda kuanza na kutamatika tarehe 23 huo mwezi wa 5. Ni matumaini yetu kwamba tunafahamu taratibu ni kwamba kutakuwa na michezo pale ya playoff ambapo itakuwa inashirikisha wale ambao watakuwa wameshika zile nafasi za ligi kuu. Kwa hiyo playoff ya kwanza itakuwa ni tarehe 31 Mei 2026 na playoff ya pili kwa maana ya kurudiana tunategemea itakuwa ni Juni 4, kwa maana ya kwamba zile timu ambazo ni za ligi kuu ambazo wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Lakini zile ambazo zinahusisha na wale wa championship tunategemea mzunguko wa kwanza kwa maana raundi ya kwanza itakuwa ni tarehe 10 Juni 2026, pamoja na ile mzunguko wa pili tunategemea itakuwa ni Juni 14. Hapo ndipo tutakuwa tumetamatisha kwa maana ya ligi yetu ya msimu huu wa mwaka 2025-26. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru tena waandishi wa habari kwamba tumechukua nafasi hii kuweza kuwaita hapa tuweze kuzungumzia jinsi ambavyo tunakwenda kufungua uzinduzi wetu wa ligi yetu ya msimu huu wa 25-26 ambao tunaamini utakuwa ni ligi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu timu zimejiandaa na timu zote zipo katika hali ambazo ziko kwa ajili ya ushindani kwa mwaka huu 2026-25. Asante.